Yammy, Nataka uniambie experience yako, vitu ambavyo umewahi kupitia na maneno mawili kati ya tamu na chungu.
What's up?
Tupitishe kwenye experience yako kwenye upande wa mahusiano, tamu na chungu. Unaanza na neno gani?
Tamu.
Okay.
Tamu.
Yeah.
Sasa hapo nisemeje?
Tuelezee.
Tamu. Mimi sijawahi kupitia chungu kwenye mahusiano yangu. No chungu, never.
Wacha. Mm. Ah, tuelezee hiyo tamu.
Yaani ndio hivyo tu, yani mapenzi yangu mimi ni matamu. Napendwa, nadekezwa, nabebewa, naogeshwa, nafanyiwa scrub, massage. Yani imejaa utamu, yani imejaa utamu.
Kwa hiyo
Yani we napikiwa breakfast, we mchumba wako anaweza dadi anipikia breakfast, yani nika nimelala breakfast nanifuata kitandani.
Kwa hiyo hujawahi kuumizwa yani tangu umefika hapa?
No, na I don't want.
Okay,
Yani na tupilia mbali, Mwenyezi Mungu apishie mbali.
basi tueleze chungu kwenye maisha kama kwenye mahusiano hauna.
Chungu kwenye mambo yangu. Oh, chungu kwenye maisha ni nyingi sana ndugu yangu.
Tupe moja tu kali.
Nikianza kuelezea hapa tu mimi nitalia. Maana machozi yangu yapo karibu sana. Kwenye maisha
Naomba hiyo kitambaa.
jamani, chungu ni nyingi. Na sasa sisi watoto tuliozaliwa kwenye familia hizi za kawaida, yani hali duni, yani tuna experience nyingi sana za maisha. Unaona wazazi wako wanavyo hustle. Mimi nimelelewa na mzazi mmoja, nimelelewa na mama yangu, so nilikuwa namuona anavyopambana na nini hivyo. Kwa hiyo inakupa unakuwa unaumia. Yani sometime unaweza taka unataka kitu lakini huwezi kumuomba mama kwa sababu unaona da, mama yangu anapambana, mdogo wangu anamtegemea, na mimi tena unakausha.
Unakuwa na chungu.
Kwa hiyo mambo ni mengi sana yani. Kwa hiyo tupambane ili tuwasaidie wazazi wetu na wenyewe waje kuwa na wa experience tamu, ndio tamu. Kwa kwenye maisha chungu kila mtu anazo. Sijui labda wale wenzetu kwenye maisha walozaliwa wakazikuta.
Yammy hajawahi kuumizwa, hana chungu.